Watatu hawa Nicholas Mwangi, Meshak Mwangi na Edward Ndung'u wamehukumiwa kifo baada ya kupatikana na kosa la kumdhulumu kimapenzi abiria mmoja pamoja na wizi wa kimabavu mwaka 2014.
Nimewapata na hatia na nimewahukumu vilivyo. Of robbery with violence, there is only one sentence prescribed in law and that is death.
Akitoa hukumu, hakimu Francis Andayi aliwaongezea tena kifungo cha miaka 25 kwa kumtoa nguo abiria huyo, wakidai kwamba alikuwa amevaa nguo fupi.
Walimdhulumu kimapenzi kinyume cha sheria, kwamba wakati huo huo jinsi ambavyo imeelezwa katika shtaka la kwanza, kinyume cha sheria waliweza kutumia vidole vyao kuingiza katika sehemu za siri za huyo mlalamishi. Na upande wa mashtaka umeita mashahidi 12 ili kuweza kuunga mkono kesi yake.
Ni hukumu iliyopokelewa vyema na mashirika kupinga dhuluma dhidi ya wanawake,
Ni hukumu njema sana kwa taifa kwa kijumla, kwa sababu lina mafunzo kwa watu wenye wanao tabia kama hiyo ya kuwadhulumu wanawake, na pia kwa wenye nia za kufanya dhuluma kama hiyo.
wakisema kisa hiki kinaakisi taswira pana ya unyanyasaji wa kijinsia nchini. Mashirika haya yanafichua kuwa wao hurekodi visa visaba vya dhuluma dhidi ya wanawake kila siku.
It is no longer business as usual. You cannot afford to violate a woman anymore. The eyes of the law are on you.
Lulu Hassan, Citizen Nipashe, Nairobi.